Habari za wakati huu, wewe ambaye unasikiliza na kutazama video hii popote ulipo. Sisi tunaitwa TheFuture Tanzania, watu sahihi ambao tumeamua kukuletea dondoo na makala mbalimbali kuhusiana na masuala yote ya real estate, yani ujenzi na uwekezaji wa mali zisizohamishika Tanzania na Afrika kwa ujumla. Siku ya leo tumekuandalia mada inayohusisha mambo muhimu ya kuzingatia unapoanza ujenzi wa nyumba ya kuishi. Kufanya ujenzi imara na wa kudumu wa muda mrefu sio jambo la kulala na kuamka kukurupuka, bali ni jambo ambalo linahitaji mipango, ufanisi ili kupata kitu bora kabisa. Na hapa siku ya leo tumeamua kuyaandaa mambo muhimu kabisa ambayo wewe unapaswa kuyazingatia kama unataka au unatamani ama unatarajia kuanza ujenzi hivi karibuni. Unapofikiria kufanya ujenzi Tanzania, Kenya ama Uganda, basi haya ndiyo mambo ya msingi ambayo unapaswa kuzingatia. Hakikisha una eneo linaloendana na nyumba unayoiwaza ama kufikiria kujenga. Hii maana yake ni kuwa kabla ya kuanza mchakato wowote lazima uwe na kiwanja, pia uwe na kitu unachokifikiria kichwani. Mfano, nataka nyumba yangu iwe na rumu ngapi za kulala, sebule ngapi, vyoo vingapi, bafu na kadhalika. Then ndio uanze kutafuta mchoraji wa ramani wa nyumba ama mshauri wa nyumba akusaidie kubadilisha wazo lako ama idea yako kuwa mchoro. Kwa hiyo jambo la kwanza, hakikisha unalo eneo la kujenga, na eneo hilo ni vyema uwe unalimiliki wewe, kwa maana una hati ya kiwanja ambacho unafikiria kujenga nyumba, au unazo dokumenti zote zinazoonyesha kwamba wewe ndiye mmiliki wa eneo hilo. Hakikisha unatengeneza mchoro wa nyumba unayoitaka. Hapa tunamaanisha kuwa unahitaji kukutana na mchoraji wa ramani za nyumba akucholee ramani ya nyumba kulingana na eneo lako kwa ukubwa, upana na hali ya eneo kwa ujumla. Hakikisha unapopeleka mchoro wako kwa mamlaka, hakikisha unapeleka mchoro wako kwa mamlaka zinazotoa vibali vya ujenzi ukaguliwe, na baada ya hapo uhakikishe unapata kibali cha kukuruhusu kufanya ujenzi. Kwa mfano, kwa nchi ya Tanzania, mara nyingi vibali vya ujenzi vinatolewa kwenye ofisi za maafisa wa ardhi ngazi za wilaya au kwenye majiji, na kupewa kibali ina maana kuwa kiwanja chako kinakidhi vigezo kujenga aina ya nyumba ambayo umependekeza kwenye mchoro, na kuwa nyumba yako itazingatia vigezo na taratibu za ujenzi wa eneo husika. Hakikisha eneo la ujenzi lina maji ya uhakika kurahisisha ujenzi. Hii ni muhimu pia, kwani baada ya kuwa umepata vibali vya kukuruhusu kujenga, sasa ni rasmi, lazima maji yawepo ili kurahisisha mchakato wa ujenzi kwako na mafundi watakaohusika na ujenzi husika. Hakikisha umetafuta fundi na mtaalamu wa kuseti msingi kulingana na mchoro unaotaka kuujenga. Hapa mchoro unaopendekezwa na mbunifu wa jengo unapaswa kusetiwa na fundi ama injinia ili kurahisisha vipimo na kuhakikisha vipimo vilivyopo kwenye mchoro wa mbunifu vinazingatiwa ipasavyo kabla ya kuanza kutengeneza msingi wa nyumba yako. Hakikisha una mawe ama tofali za kutosha kulingana na msingi wa nyumba inayoanza kujengwa. Pia mchanga, simenti, nondo navyo vinapaswa kuwepo. Hatua hii ya kwanza ya ujenzi wa nyumba yako ya kuishi. Zingatia kujenga msingi imara sana wenye tofali na zege za kutosha kwenye mkanda wa msingi. Tumia mafundi wazoefu kupandisha kuta za nyumba yako. Baada ya msingi wako kukauka vyema, tumia mafundi wazoefu na wenye ujuzi kupandisha kuta za nyumba yako. Hapa Ili kupata msingi ulio na mkanda imara, inabidi kuwa na mtu wa kumwagilia maji ili ushike vizuri. Usilete mchezo kwenye mkanda wa pili wa kuunganisha paa na nyumba. Weka nondo za kutosha na simenti inayohitajika kuongeza uimara. Hakikisha nyumba ina eneo la kuchimba shimo la choo. Kama tusikiavyo watu wanasema nyumba ni choo. Basi na wewe kwenye eneo lako usikose sehemu ya kuchimba shimo la choo. Zaidi inapendeza ikiwa ni la kisasa ili kuruhusu magari ya taka kuchukua uchafu pale utakapokuwa umeshaingia kwenye nyumba yako baada ya ujenzi. Kitu kingine, hakikisha nyumba yako unayoijenga ina madirisha makubwa na imara kuingiza hewa na mwanga kwa urahisi. Usije kujenga nyumba ambayo haieleweki, haina madirisha ama umeyanyima space. Jitahidi kuwa na nyumba yenye madirisha makubwa ili kufurahia nyumba yako ya kisasa. Kitu kingine, hakikisha umeweka njia za umeme na maji ndani ya nyumba yako. Kitu kingine cha muhimu ambacho unapaswa kukizingatia, hakikisha umetumia bati imara kwa ajili ya kuwezeka nyumba yako, na zaidi bati zinazoweza kudumu angalau miaka hadi 99 zikikabiliana na hali zote za hewa, kwa maana ya jua pamoja na mvua. Mambo haya ambayo tumeyataja hapa ni ya muhimu kabisa unapoanza ujenzi wa nyumba yako. Sisi tunaitwa TheFuture Tanzania. Asante.